Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
Naam, insha Allah pia tunawaona wazazi wetu, mmoja wapo insha Allah ni mzee wetu, tunahitaji kuzungumza naye. Salamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali baba yangu?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Unaendeleaje? Jambo la kwanza tunapenda ujitambulishe ndani ya Rais TV.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu tulivyoona kwa msabaka uliofanyika hapa masjidi, sijui kama ni masjidi gani, iliendeka vizuri kwa kweli. Ni jambo la kushukuru Allah, jambo la kushukuru Allah. Yani tunawashukuru na pia na walimu wetu wanazidi kutuelimisha watoto zetu. Haya, wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Pia tunaendelea na kipindi chetu, yupo mmoja wa vijana ambao walishiriki msabaka, tuzungumze naye. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali kaka yangu?
Salama wazima.
Wazima mashallah. Mimi jina langu Abdul Karim Balana, natoka ndani ya TV. Sijui kaka yangu unaitwa nani?
Naitwa Abdurrahmani Abdallah.
Naam, mashallah, ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyotangulia kuona hadi sasa, huyu pia ni alitokea kushiriki katika huyu msabaka. Tuna maswali mawili ya kumuuliza. Kwanza kaka yetu, msabaka wa leo umeuonaje?
Alhamdulillah, umeendeka vizuri, ulikuwa vizuri.
Mashallah. Tungependa uambie watazamaji wa Rais TV, umetoka wangapi?
Nimetoka watatu kwenye robo, juzu 7.5.
Mashallah. Khair wa baraka, Allah Subhanahu wa Ta'ala kulipe kila la khairi. Kaka yangu napenda uambie aidha vijana wenzako ambao bado wanazembea hawahitaji kuisoma Qur'ani. Karibu.
Ningeomba tu wa katika maisha hapa duniani tunapita sasa, tujishughulishe na yale mambo ambayo yatatufaa hapa na kesho, na hiyo ni Qur'ani. Kweli tunasoma Kizungu, mfano mimi nasoma university, ila nimeamua kuja, yani nilifo tuchoke. Siku hizi tunataka wa vijana hatutaki kutoa muda wetu kwa ajili ya kusoma. Tungetoa muda wetu tusome, matunda tutayaona baadaye insha Allah. Wajitahidi tusome, kama ni Kizungu tusome vyote, ila cha kushangaza unakuta mtu asomi hata na Kizungu, anashinda tu mjini, hana faida. Njoo hilo wangejitahidi na Allah atawekea wepesi kwenye nia, Allah anakuwa anabariki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam, insha Allah Allah kulipe kila la khairi na Allah atutiri na atuongoze sote insha Allah. Pia tunaendelea na huyu pia tulimuona tangu msabaka ulioanza alikuwa ndani, tunahitaji kuzungumza naye. Asalamu alaykum baba.
Salam.
Hali?
Alhamdulillah, sheikh kwema.
Tafadhali shuka kidogo tuzungumze.
Alhamdulillah, hamna shida.
Naam, mashallah. Karibu, jina langu Abdul Karim Balana natoka ndani ya Steve. Sijui kakaangu unaitwa nani?
Naweza Mukhtar Amani.
Mashallah. Tulikuona tangu msabaka ulipoanza hadi sasa. Tunapenda uzungumze kitu cha muhimu kilichotokea katika huyu msabaka.
Acha kuzungumza kwanza kumshukuru Allah katika kutuwezesha kuja kuhudhuria katika mashindano. Wengi wanahudhuria katika mashindano tofauti, mashindano ya mipira, mashindano ya kipuzi puzi. Alhamdulillah, sisi tumeweza kujiunga na wenzetu katika jambo la kheri hili, na namuomba, nikimuomba Allah, nikijiombea nafsi yangu na kuombea wengine kuwa ajalie ili liwe katika mizani ya kheri. Ama musabaka ulivyokwenda ulikwenda vizuri sana alhamdulillah, vijana wamejitahidi kadri na uwezo wao, na Allah awajalie zaidi na zaidi waweze kuhifadhi, waweze kufaa jamii ya Uislamu itakayokuja inshallah. Na kwa waliofaulu pongezi kwao, kwa ambao hawakufaulu wasikatike moyo, wasikatike moyo kwa kuwa kuteleza sio kuanguka inshallah. Labda mbeleni huko wataweza kuwa wenye kufaa na wenye kufaulu inshallah.
Naam, inshallah Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la khairi.
Amin, amin.
Naam, inshallah pia tunamuona mama yetu inshallah, naye pia tunahitaji kuzungumza naye. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mama yangu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, inshallah. Tungependa ashuke kidogo inshallah uweze kuzungumza nasi. Jina langu Abdul Karim Balala, natoka ndani ya Rais TV. Pia Rais TV napenda kufahamu mama yangu.
Naam, mimi jina langu Bi Mariam, Hajati Mariam, mlezi wa mayatima Burundi.
Naam, inshallah.
Nikikaa Kinama, Masjidi Tuljamia.
Naam, inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naye pia mama yangu, jina lako?
Naitwa Rahma binti Ismail.
Mashaallah. Mama zetu, mliona gisi msabaka umeendeka, watoto wenu pia pilishiriki, hata mabinti zenu. Mashaallah, tunapenda mtuambie mlijisikiaje wakati mnaona vijana wenu, mabinti wenu wanapambana kuna kisomo cha Qur'an.
Lakini kuna mtu atakosa furaha ukishaona mwanao anakwenda kushiriki katika Qur'ani. Kwanza alhamdulillah, hiyo ni neema kubwa sana, kwa sababu kuna wengi walishindwa kuja kutizama kusoma, kuna wengi walishindwa hata kuja kudiriki, lakini watoto wetu alhamdulillah wamekuja, wamesoma, wametoka wa kwanza hadi wa tatu, wa nne, mashallah. Aliye mshindi si mwenye kushindwa leo, mshindi ni ule mwenye hataendelea. Kwa hiyo si tumefurahi sana. Unaona kama huyu mama watoto wake wangapi wote wametoka wa kwanza katika juzu la hata jisemea mwenyewe. Tumefurahi. Hata mi vile vile kwenye masjidi tulijamia watoto walitoka wa kwanza, leo wametoka watatu hapa. Alhamdulillah, manake umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tunachokifanya ni kwa ajili ya Allah. Tunamuomba Mungu watoto wetu waweze kusoma dini waijue, kwa sababu nilichokipenda katika hii musabaka, watoto waisoma Qur'ani natoka ndani ya kichwa, wanasoma ile Qur'ani nabaki ndani ya kichwa. Ni kuwaombea tu dua ile Qur'ani baki ndani ya kichwa chao, waendelee kuisoma, kwa sababu kunako maendeleo ya baadaye hatujui itakuwaje. Kumbe vile walituambia Qur'ani ukiisoma, ukiizingatia, hata wakati watapiga vita Qur'ani, watoto wetu wakizingatia ndani ya kichwa na kifua chao, Qur'ani itaendelea kudumu. Kwa hiyo tumefurahi sana.
Mashaallah. Mashaallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala atustiri na atuongoze sote mama yangu. Pia tunaendelea naye. Tungependa kuuliza swali mama yetu. Tulisikia wanatuambia kuwa naye pia watoto wake walidiriki na pia walipata mapointi mazuri, walipata namba za kwanza kwanza. Tunapenda kuwajua watoto hao ni nani na kina nani inshallah.
Mashaallah. Kwanza napendelea kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kunijalia watoto wangu kwa kuweza kusoma Qur'an. Namshukuru Mungu kwa kweli. Wa kwanza nina kijana wangu anaitwa Ibn Amini. Popote pale anataka kufanya msabaka, mashaallah, mara nyingi anatokaga wa kwanza. Anatokaga wa kwanza. Wa pili ametoka wa kwanza kwenye juzu la tatu, anaitwa Asia Ramadhani. Alhamdulillah, kila mtu alisema alhamdulillah, amenipa pongezi kama mzazi. Mara nyingi sana nawaambiaga watoto, sio masomo ya kizungu kuamkia mapema, na masomo ya Qur'ani kwa zile siku mbili, siku ya Jumamosi na Jumapili, kwa mnajitahidi kuamka mapema, mnaenda kwenye madrasa, kesho yatawasaidia. Tunaona kama hivi anawapa sifa kubwa. Sifa kubwa mashallah, alhamdulillah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mashallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la khairi mama yangu, na umepata baraka ya wazazi ambao kila mzazi angehitaji kuipata. Assalamu alaikum.